Amen. Tupige Yesu makofi mazuri kabisa. Kuna sababu ya wewe kubarikiwa. Sema amen, amen. Tulisema hivi, hii ni wiki ya kuzungumza jinsi gani ya kuweza kushinda changamoto zilizopo katika siku za mwisho. Hili jambo la muhimu sana kulijua, jinsi ya kuweza kuzishinda changamoto. Nilisema hivi, changamoto katika ulimwengu huu zipo, na hizo changamoto zinaitwa kwa lugha nyingine majaribu. Wengine wanaziita kwa majina kama vita vya kimaisha, vita vya kiroho, wengine wanaita mapito. Kwa hiyo kuna aina hizo za lugha. Kwa hiyo picha ya maisha katika watu wa duniani, kila mmoja anasema kuna changamoto anapitia. Haleluya. Kila mmoja. Na naongea hii kwa ajili ya kama introduction kupitia wale waliokuwa jana tuko nao. Hizi changamoto zinazo sababu, na tukitafuta sababu tutakuta wengine labda wanaweza wakawa wamezaliwa katika mazingira na wamelelewa katika mazingira ambayo katika kukua kwao lazima wapitie changamoto za aina hizi mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kukuta katika changamoto unapitia ni ugonjwa wala sio uchumi. Mwingine anapitia uchumi wala sio ugonjwa. Mwingine anapitia kukataliwa. Mwingine anapitia changamoto ya kiroho. Na always changamoto zina makusudi makuu kukurudisha nyuma. Naomba uelewe hii. Changamoto zote hazina nia ya kukujenga. Hazina nia ya kukujenga. Na wahubiri wangu wa siku hizi tunazichukua changamoto za waliotangulia kuwepo duniani. Kwa mfano, kabla Yesu hajazaliwa. Amen. Tunasoma kwenye maandiko, tunajifunza waliopitia wale wengine. Kwa mfano, Ayubu. Ayubu amepitia changamoto nzito, majaribu makubwa, na hata ukiangalia utamhurumia. Sasa tunajitaka kujionyesha sisi kwa kujisema, kwani sisi ni bora kuliko Ayubu? Mbona Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe? Amen. Kwa nini wewe usijaribiwe au wewe usipitie? Sasa ukishamuona mhubiri anakutoa katika wakati huu akurudishe nyuma kabla Yesu hajazaliwa, ujue yule mhubiri hajaijua Biblia kumhusu Yesu. Kama Yesu angelikuwepo wakati wa Ayubu na angelijua Yesu, asingepoteza hata mnyama wake mmoja, asingeingia kwenye magonjwa. Lakini sasa Yesu alikuwa hajaja, Ayubu anapigwa na magonjwa kutoka utosi mpaka wayo wa miguu, ana majipu, hana andiko la kwa kupigwa kwa Yesu tumeponywa. Yesu hajapigwa kwa ajili yake bado. Yesu hajachukua huzuni zake. Yesu hajachukua taabu yake na mateso yake. Mungu hajamlipia gharama Ayubu bado. Amen. Ya kwamba mateso ya Ayubu yaingie kwa Yesu, Ayubu asipite kwenye mateso. Sasa kwa sababu wahubiri wanatamani kukuonyesha shida sana mbele na ukose njia ya kutokea, akuonyeshe lazima mimi nikuombee. Anakuonyesha lazima mimi nikufanyie deliverance. Bila kukufanyia deliverance hautatoka kwenye hiyo tabu. Kumbe kwenye deliverance ya kweli haipo kwenye namna nyingine isipokuwa kwenye kusikia kunakotokana na imani kumhusu Yesu Kristo. Sema amen, amen. Neno kusikia ni kupata maarifa, ni kujengwa kwenye ufahamu kuhusu aliyopitia Masia. Nikasema hivi jana, maeneo matatu muhimu tuliyoyakosa kufundishwa sana sana, eneo la kwanza la Yesu.
Fundishwa na wazazi wetu waliotutangulia kiroho hawakuwa na ufahamu huu kwamba kulikuwa na sababu za kiroho za ukombozi, Yesu aingie kwenye asili ya mwili tumboni mwa mwanamke akae miezi 9. Ile miezi yake 9 tumboni mwa mwanamke ilikuwa ni eneo la ulimwengu ambao wako leo watoto ndani ya matumbo ya wamama wanasafa, hawajazaliwa bado, wanaingizwa katika ulimwengu wa laana tangu tumboni mama zao, wanaingia katika kupokea magonjwa ya vizazi, wanarithishwa tangia tumboni mwa mama zao. Amen. Wanatoka na roho ya umasikini kuanzia tumboni mwa mama zao, kabla hawajazaliwa. Hawajui dhambi kabisa, hawajui kosa duniani ni nini. Wako huko tumboni ni vichanga, vinatoka tumboni, vinazaliwa vina vilema, wanazaliwa wana tatizo la mtindio wa ubongo, wanazaliwa hawana akili darasani. Hata mwalimu ashike fimbo anafeli tu, hata apewe zawadi anafeli tu, hawezi akafika form 4, hawezi akafika chuo kikuu. Anazaliwa kule ana roho ya kukataliwa, ametungwa tumboni mwa mama yake ana roho ya kuchukiwa, anaolewa anateseka mpaka anaingia kaburini, anaishi kwenye ndoa anavumilia, hafurahii ndoa, hajawahi kuona furaha ya ndoa yake, hajawahi kuifurahia kazi ya mikono yake. Anapambana, ana bidii, ana juhudi, anafanya kazi kwa kujituma, anaamka mapema asubuhi, sio mvivu, lakini mapato ni madogo. Anajitahidi kukusanya, anajitahidi kuwa mkweli na mwaminifu, hafanikiwi. Wako wa namna hiyo wengi. Na katika sisi siku za leo, tena sisi watumishi, tunaweza tukakwambia nyota yako imechukuliwa. Tunakuonyesha wazi, ziko roho na nguvu za giza zinaweza zikachukua nyota yako. Wengine tunakufundisha hata nguo yako ya mwilini ilishawahi kuchukuliwa. Tunakuonyesha hata usiku ulinyolewa nywele. Sasa ndio maana baraka zako zimeuzwa mahali pengine. Wewe hapo ulipo ni msukule wa mtu, unafanya kazi ya ufanikiwi. Hiyo ni mafundisho ya Old Testament, mafundisho ya wakati Yesu hajaja, mafundisho ambapo haujapata Mwokozi, mafundisho wakati hujapata mtu aliyekufa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa haya maneno. Na ukisikia haya mafundisho utayaona kama yanasisimua, kama yana ukweli, kana kwamba ni hii ni neno la Mungu hili. Mungu ameniwekea mtumishi huyu anifunulie shida zangu, anisaidie. Sasa tunakosa maarifa fulani. Katika hayo maarifa ndiyo yanayofanya kitu kinachoitwa imani. Na tuna Wakristo wengi wakifikiri wako kwenye imani, kumbe hawako kwenye imani, hawapo kabisa kwenye imani. Maana huwezi ukasema uko kwenye imani wakati huo huo unajua fundisho ulilonalo na uliofundishwa nalo, uliojengwa nalo, uliozaliwa nalo linakufanya kuwa mtumwa. Turudie kwenye ile andiko letu la jana, andiko la Wakolosai 2. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Wakolosai 2. Mnapakumbuka jana tulipokuwa. Ukisoma mbele ukiendelea, mstari kuanzia wa 18, mtu asiwadanganye, mtu asiwanyang'anye, anasema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwake, na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa ukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo Mkayaacha hayo mafundisho ya awali ya ulimwengu. Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima, yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaongea juu ya jinsi ambazo fundisho lililokuwa la sheria lililofunga watu. Fundisho la sheria ndilo naliona katika mafundisho sehemu kubwa katika mahubiri, sehemu nyingi fundisho la sheria, kana kwamba Agano la Kale lina uhai wa kutusaidia. Agano la Kale lina uhai la kutuokoa. Nitumie lugha hii. Katika Agano la Kale ndipo kuna maneno mawili ya sheria na unabii. Maneno Torati na unabii. Wengi wanapenda sana kusoma vile vitabu na wakijitia moyo pasipo ufunuo wa Agano Jipya, pasipo ufunuo wa Kristo na Agano Jipya alilolifanya. Kwa kukosa kupata translation, Agano la Kale linamweka mtu katika utumwa, linamweka mtu katika umaskini, linamweka mtu katika magonjwa, linamweka mtu katika laana. Katika Agano la Kale huwezi ukapata ukombozi kwa kuitii sheria pasipo Yesu. Huwezi ukapata kuitii sheria kwa matendo ya mwili pasipo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kwa sheria inapokuwepo kwa njia ya sheria, nguvu ya sheria huifunua dhambi iliyokufa, huifufua dhambi. Hata kama ilikuwa haipo, sasa inafufuliwa, inaanza kufanya kazi. Na dhambi si lazima uitende. Kwa sheria dhambi sio lazima uitende. Sheria ni dhambi kwa sababu umezaliwa na mwanamke, umekuwa mwanadamu, uko kwenye dhambi. Kama ukibaki kwenye sheria ifunue dhambi, ikashindwa kumleta Kristo, sheria ikashindwa kumfunua Kristo kwako, ile sheria itakuua na ile dhambi itafanya kazi kukuhukumu duniani. Hata kama unatoa kikumi, hata kama unatoa sadaka, hata kama unatoa dhabihu, hata kama unavaa uniform za kichungaji, utateseka. Lazima sheria itafsiriwe na Agano Jipya. Lazima unabii utafsiriwe na Agano Jipya. Vitabu hivi vyote vya kale lazima vimlenge Kristo aje atukomboe. Hata kama kwenye Agano la Kale nimesema nitakubariki, nitakuinua, nitakuzidisha, hamna jinsi ya kubarikiwa au kuinuliwa pasipo Kristo katika Agano Jipya. Na watu wa Agano la Kale waliteseka wakitii, wakafa. Mfano mmojawapo ni Musa mwenyewe aliyepewa Torati. Bwana Yesu asifiwe. Musa na Harun aliyekuwa kuhani wake mkuu, na wakati huo huo Mungu akamwita Harun atakuwa nabii. Lakini hawa wawili waliozungumza na Mungu ana kwa ana, waliowahi kuona uwepo wa Mungu ukishuka wazi, hawakuingia Kanaani. Walipita jangwani miaka 40. Hawa watu waliotembea na Mungu. Haleluya. Mpango wa Mungu ulikuwa hakuna kuingia jangwani. Tuelewane hapa. Mpango wa Mungu ni kutoka Misri kuingia Kanaani. Haukuwa umbali wa zaidi ya siku 7. Haukuwa umbali wa kutoka hapa na Chalinze, ni kuvuka bahari, Kanaani hiyo hapa. Lakini walivuka Kanaani, walivuka bahari, Kanaani hawakuiona, ilipotezwa machoni kwa sababu moja tu, kutokuamini. Na kutokuamini ni jambo walilolikosa kwa ufunuo.
Walikosa tafsiri, walikosa mtu wa kuwatafsiria sheria inayoweza kuwaokoa. Walipokosa wakaitafsiri kwa njia ya mwili, wakaitafsiri kwa njia ya matendo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi sura ya 9. Tusome tafadhali. Tutashindaje changamoto za siku za mwisho? Kuna uwepesi na urahisi mkubwa sana. Hii dunia hii tunaishinda kabisa na kuimiliki kabisa na kuitawala kabisa. Sema pamoja na mimi amen. Sema amen. Na nitakupa hayo maandiko ya kutawala. Hii dunia hii ni ya kwetu. Hii nchi hii lazima tuifurahie. Ardhi unayokanyaga, jiji la Dar es Salaam, Tanzania, maskini wataongezeka, lakini wewe hauruhusiwi kuwa maskini. Patakuwepo na njaa, lakini wewe lazima utashiba. Hawatakuwa na uchumi mzuri, lakini kwako lazima uwepo na uchumi mzuri. Na vigezo vitakavyokuingiza kwenye hiyo hali, hahitaji sheria ya kukuingiza kwenye hiyo. Hata sheria moja hakuna. Sasa tuone Wayahudi hawakufaulu. Hata Musa mwenyewe mbeba maono ya kwenda Kanaani hakuingia. Hello? Tunaelewana mpaka hapo? Na Roho Mungu akufungulie ufahamu, akusaidie kabisa. I can say this kwa sababu nasikia roho yangu inatamani. Laiti fahamu za wengi zingefunguliwa. Zingefunguliwa. Kazi moja tungelikuwa nayo sisi wahubiri ni kuwaleta watu kwa Yesu, ni kuzaa kondoo, watu waokoke. Kwa nini wanaokoka? Kwa sababu wamekuona umefanikiwa, wanakuona umeinuliwa, na wana historia yako kule kwenu hakuna aliyefanikiwa. Lakini ukiangalia maisha yako, wakiangalia na mwingine, wanasema lile kanisa, wale watu magonjwa hayawapati, umaskini haupo kabisa kwao, wanaishi kwa amani na kwa mafanikio makubwa, hawana changamoto katika maisha. Ndugu zangu, maisha ya kwako ya tu ya siku yana ushuhuda mkubwa kuliko kitu kingine. Haleluya. Hebu tuende Warumi 9. Tuangalie tafsiri walichokosa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, amina. Injili inaitwa habari njema. Amen. Inaitwa habari nini? Njema. Sasa tuna habari njema gani katika maisha? Ikiwa tunasota namna hii, ikiwa tumepigika, ikiwa hakuna mahali pana afadhali, na unasema ninaamini injili ni habari njema, unaamini kitu ambacho hukiwezi ukakishika, haunacho. Hata tukikuangalia haufanani na habari njema yenyewe. Sasa Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima, yani Roho Mungu atusaidie. Tuna watu wengi wanatufuatilia kwenye YouTube sasa hivi. Kuna watu wengi watatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, na ninaamini kama leo ninavyozungumza hapa, wanaonisikia iko hivi, iko neno moja napenda niwaambie kidogo. Sijui kama litakusaidia kiwango gani, lakini liko hivi nielewe vizuri. Kuna andiko moja nilisoma jana la Mithali 1. Waliopo Mithali 1 mstari wa 20 kuendelea. Linazungumza kwamba hekima hupaza sauti yake, huongea katika mikutano mikubwa ya watu, huongea katika viwanja na kutaka watu wasikie, wapate maarifa. Lakini watu wakatokea hekima hawakumtaka kumsikia, wakaitwa wapumbavu, wajinga na wenye dharau. Hawa watu Mungu akawaambia, siku mnakutana na misiba yenu, siku mnakutana na dhiki, na zitakapoajilia kama kisulisuli, mtanitafuta kwa bidii, hamtaniona. Mtaniita, sitawaitikia. Sasa akasema hivi, ni hatari tukifika kwenye hilo eneo, unapita kwenye magumu, unamtaka Mungu akusaidie, alafu Mungu anasema no, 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 simuhitaji hata kumsikia huyu. Yaani uko kwenye maombi ya kufunga unamtafuta Mungu, na Mungu wala hashughuliki na maombi yako unayofunga, Anasema huyu anadharau, huyu ni mpumbavu, huwa hasikii na kukubali anachoambiwa, hataki maarifa. Sasa kuna sehemu kubwa sana ya makutano makubwa kwenye makanisa ya watu wa magrupu haya matatu. Wameenda kwenye mikutano kwa sababu kuna mapito hawatoki hapo, na hawataki maarifa, wanataka maombezi. Hawataki maarifa, wanataka mkono wa mtumishi. Hawataki kufundishwa. Likija jambo la kufundishwa, wanasema hamna upako pale. Sasa nikwambie, maarifa yana nguvu 100% kuliko maombi.
Amina. Yes.
Ukiwa na maarifa kwenye ulimwengu wa roho, umeshika, unayo maarifa ya Kristo. Ulimwengu wa roho ule unatawaliwa na maarifa, hautawaliwi na maombi. Ukitaka kujua hiyo, usome kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10. Basi vaeni silaha zote za Mungu. Zile silaha za Mungu watu wanashindwa kuzitafsiri. Anaposema tu kwa mfano, anaposema na mshipi, ule mshipi wa nini? Katika viuno vyenu. Ule mshipi si unaitwa wa kweli, si ndio? Mshipi wa kweli viunoni. Watu hawajui hata maana ya neno kweli na hawajui maana ya mshipi kibibilia. Ukivaa kiunoni unazungumziwa uzao wako. Kiuno ni kizazi, generation yako. Kama haujui kweli, generation yako itateseka. Ndio ile nilisema ni kile kizazi cha wazazi waliotuzaa hawakujua ufunuo wa Maria kubeba mimba. Yesu alifanya nini? Sasa kizazi chako lazima kitateseka. Ukimwona Ibrahimu alibeba ufunuo wa kizazi chake kiunoni. Hata anamtolea Melkizedeki sehemu ya 10, wanaonekana na wao wametoa na wanabarikiwa kizazi chake. Lakini watu hawaoni kujifunga kweli, kuifahamu kweli kuhusu karama ya Mungu kwa watoto wako ndani ya Kristo. Sasa bahati mbaya leo tuna watu wanafundisha habari za hizo Efeso 6:10, wanaongea vitu vingine kabisa. Vingine kabisa. Haleluya. Sasa ukienda kuangalia kule kwenye kitabu kile cha Mithali, unakuta sasa vilio vitakapomjia Mungu atawakataa watu. Na mimi nasema sitamani na sitaki hata siku moja nifike mahali niende mbele za Mungu nina kilio cha mambo. Nataka niende mbele za Mungu na furaha, niende na shukrani, kwa sababu vilio havitanipata. Nguvu ya neno la maarifa, maarifa unapoyapata ya kumjua Kristo yanaenda kwenye ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, nielewe hiyo vizuri sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Hawaangamizi kwa kuwa hawaombi. Wanaangamizwa kwa kuwa hawana nini? Only that. Wanapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Ni hawajui. Na Yesu anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu ile kweli, na ile kweli itawaweka huru. Kufahamu ni kuingia kwenye ulimwengu wako wa roho, na kuingia kwenye huo ulimwengu ni ufahamu wako, hata bila hujaomba, lakini kuna maarifa ya Kristo ndani yangu. Yale maarifa ya Kristo yanatengeneza atmosfia nyingine inayokuzunguka. Kila tendo baya la dunia hii litakapokuja kama kukuataki, halitafika popote, kwa sababu unazingirwa na roho wa maarifa. Hakuna roho wa maombi kwenye maandiko. Halo? Kwenye Biblia hakuna roho ya maombi, hakuna, hakuna. Iko roho wa maarifa, roho wa ufahamu, roho wa hekima. Halo? Sasa ukishakuwa na maarifa unayo roho. Sijui kama mnanielewa. Kuna roho wa imani. Ukiwa na maarifa, ukiwa na ufahamu, roho wa ufahamu huingia kwenye eneo lolote linalokuja kama mishale ya ugonjwa na kukuonyesha kwamba hautakuwa mgonjwa. Roho wa maarifa anazuia mashambulizi ya magonjwa, hayatakaribia mifupa, damu, nyama, viungo, hata ufahamu wako. Sema amen, amen. Sasa tunahitaji watu wafundishwe 100% ya maisha yao yajengwe katika kufundishwa.
Halo? Na yasijengwe kwa maombi. Iko hivi. Afrika wamefundishwa hivi, shetani na mapepo yake na kuzimu iko Afrika. Wamisionari kwenye vyuo vyao walisema msiwafungue fahamu hawa, waambieni waombe, wafundisheni maombi sana, maana kuna mizimu kwao, kuna madhabahu za mapepo kwao, kuna wachawi kwao. Wao hawataki kuingia kwenye maombi, wao wanafungua kitabu kutafuta maarifa. Waafrika, panda milimani kumtafuta Mungu, vunja madhabahu za shetani, vunja kila nguvu za giza barabarani. Watu wanatembea barabarani wako ushingo raka baba, yani wako katika kifungo kingine, hawataki neno. Wakati maandiko yanasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakacho wadhuru. Leo tunasema ninashambuliwa. Leo tunasema shetani ameipiga nyumba yangu, na kati tuna nguvu. Na ile kukanyaga, neno kukanyaga nyoka na nge ni neno linalotokana katika kitabu cha Waefeso na miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani. Amen. Ile habari ya injili ya amani, miguu ya habari ya injili ya amani, Kiyahudi inaita kabash. Lile neno kabash maana yake knowledge. Tunatembea with the knowledge, tukikanyaga kazi zote za yule mwovu with the knowledge, sio miguu hii. Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu, sio viatu vya mguu, is a knowledge. Alifundishwa nini katika nchi ya Misri, nyumbani mwa Farao? Ondoa mafundisho yale, nikupe fundisho lingine. Ukienda kwa Farao hautaenda pale tena na nguvu zake ambazo ndio wamekufundisha, watakudhuru. Lakini ukienda na fundisho nitakalokufundisha utakuwa Mungu kwa Farao. Sema amen, amen. Sasa Mungu atusaidie tusije tukakosa fundisho. Sema amen, amen. Tupate maarifa with the knowledge. Hata watu wa mataifa wanasema knowledge is power. Wako ngapi hapa wanatafuta elimu? Wengi. Kwa nini wanatafuta elimu? Kwa sababu najua nikipata elimu nitapata kazi, nitapata nyumba, nitapata pesa, nitapata. Unasema natafuta elimu. Wewe elimu unayetafuta labda ni accountant. Una maono, nitaajiriwa kabisa, maana na degree ya accountant, nitapata ajira ya marketing kwa sababu nilisoma mambo ya marketing, nitapata ajira kwenye makampuni binafsi, nitapata ajira, nitalipwa mshahara mkubwa. It's true, hawana uongo kwenye hilo. Knowledge. Sasa Mkristo hana habari ya Kristo, anahitaji kuombewa. Yaani katika ugonjwa mkubwa wa Afrika, ugonjwa mbaya, kansa mbaya, ni Mkristo anatafuta kuombewa kila wakati. Atatoka mkutano huu, ataenda mkutano huu. Atatoka na sadaka ya bahasha hii, atapeleka sadaka hii. Atatoka kule ana chupa ya maji, atatoka kule ana chupa ya mafuta, atatoka kule ana chupa ya nini? Ya sukari au chumvi. Yaani watatembea. Nilikutana na mama mmoja ameshika chupa 5. Kazinunua chupa 5. Hii ni ya mume wangu, hii ni ya watoto, ili wakinywa tu wakombolewe. Hakuna ukombozi, tulisema jana, kwenye vitu viharibikavyo. Amen. Sema amen, amen. Nisiwakwase japo tumepitia wengine huko. Amen. Amen. Sijui hata kama Shegula ameshawahi kununua maji. Lakini nadhani hajawahi, maana nimekaa naye siku nyingi, hajakutana na hayo mambo. Na leo yuko mbali, juzi ametoka China. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kibiashara Mungu amembariki, yuko mbali. Kifamilia wala usiseme. Kuna mahali ambapo Mungu akikufikisha hivi unasahau majaribu. Na mimi nataka usiyaone majaribu, usivione vita, usione mapito. Alafu niwaambie kitu kingine, hakuna kitu kibaya. I'm telling you the truth openly. Mhubiri akisema majaribu ni lazima, naomba hivi, wala usihangaike naye, andika kalenda, mwangalie yeye, lazima apitie hilo jaribu. Yaani kile anachokihubiri kuwapandia ninyi, yeye ndio wa kwanza atavuna kabisa. Kwa hiyo ukisikia nyumba ya mhubiri imevunjika, alisema kuna majaribu. Sasa tumuombeni mtumishi Mungu anapitia majaribu. Ni kwa sababu alisema tuvumilie, majaribu ni mtaji. Halo? Halo? Biblia inasema panacho mtu hatupandagi na pesa peke yake, tunapandaga na mdomo. Mdomo ni mbegu unabeba.
Mpanzi alitoka kupanda, alipanda nini? Neno. Kwa hiyo ukipanda utavuna. Ukitangaza tu, ndugu yangu, yani wewe usidanganye, vumilia tu, ni majaribu na wewe atakupata ukimfundisha mwingine hivyo. Lakini ukimwambia no, hakuna cha shetani hapa, hakuna cha jaribu hapa, unapanda na wewe kwako kilicho kizuri. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa wakina Musa, sijaongea ile wakina Musa, nilisoma Warumi, nilisema Warumi 9. Musa na wanafunzi wale wa zamani wa Musa hawakuwa na ufunuo katika fundisho. Katika ile kitabu cha Warumi 9, naomba nisije kasahau hiyo. Warumi 9:31. 30, nianze 30, samahani. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki waliipata haki. Wonderful. Oh, sikia lugha ilivyo ya ajabu. Hiyo lugha sio nzuri ya kawaida kwa Wayahudi, haifurahishi Wayahudi. Inasema hivi, tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa ninyi msioifuata haki ile ya sheria. Amen. Hamkupewa torati, lakini mmeipata haki. Oh, mmeipata haki kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Ndio anasema ile haki iliyo ya imani. Kwa hiyo kwa njia ya sheria Musa na Waisraeli jangwani hawakuipata haki. Hivi huwezi kufikiria hiyo haki ipi? Ile haki walioifuata wao, mstari unaofuata waliitaka kwa njia gani? Anasema hivi, bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria, hawakutenda sheria ipasavyo. Halo, sema amen, amen. Israeli wamepewa sheria, Musa sheria, lakini ile sheria ili wapate haki hawakuweza kuitenda 100% kuitimiza, kwa sababu ile sheria ina nguvu moja. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 7 inaeleza sana kuhusu sheria. Warumi 7 utagundua sheria inapotokea dhambi hata kama imekufa inafufuka. Hiyo ni ajabu sana. Sheria isipokuwepo, Biblia inasema dhambi hakuna. Hakuna dhambi. Sheria hakuna, kwa hiyo dhambi hakuna. Maandiko yanasema. Haleluya. Sheria ikiwepo, dhambi inaamka na inapata nguvu, inatushinda. Sasa Waisraeli wakakosa ile haki kwa sababu walikosa tafsiri. Hapa naendelea, tuendelee vizuri. Inasema hivi, kwa sababu gani? Mstari wa 32. Kwa sababu gani hawakufikiria sheria? Wanasema kwa sababu hawakufuata kwa njia ya imani. Only that. Amen. Only that. Hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo wakajikwaa. Wakajikwaa, anasema hivi, wakaifuata kwa njia ya matendo wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Jiwe likwazalo ni dhambi inayokukwaa pap, unaanguka. Amen. Sema amen, amen. Kwa nini unajikwaa? Inasema hivi, aliye gizani, aliye gizani hujikwaa. Sawa sawa. Jicho la mtu likiwa safi, mwili wake wote ni safi. Jicho la mtu likiwa bovu, mwili wake wote mbovu. Sasa jicho ni nini? Jicho ni ufahamu. Moyo wako ukiwa na ufahamu, mwili wako wote uko safi. Halo? Jicho lako, roho yako ikiwa haina ufahamu, mwili wako wote uko taabuni. Halo? Sema amen, amen. Ukiona Yesu anasema safisheni ndani na nje kutakuwa safi, anazungumza juu ya neno imani. Ukiamini, wanafanya usafi nje ya mwili, wanaonekana nje they are very holy, but fupa na uchafu wa kila aina. Yesu akasema safisheni ndani, enyi Mafarisayo, watu wa sheria. Amen. Safisheni ndani na nje itakuwa safi. Neno kuitwa nje itakuwa safi. Nikikutazama sio lazima nikuone umeenda kanisani, lakini naweza nikajua wewe ni mwanamke uliyobarikiwa na Mungu. Haleluya. Sema amen, amen. Maana saa nyingine watu wengine wanafikiri kwamba kanisa letu ndo kanisa zuri duniani. Hakuna. Hatuna kusanyiko, tuna mtu ambaye ni mzuri. Sema amen. Kwenye kusanyiko tuko watu aina nyingi, hatuwezi kukaa vizuri hata siku moja. Hatuna watumishi wote wazuri, lakini mtumishi mmoja mzuri yupo. Hiyo lazima ujue.
Sema amen, amen. Kwa hiyo lazima Mungu akupe mtumishi ambaye ana maarifa, anaweza akasafisha ndani. Neno linapoingia ndani yako ni maji safi, unisafishe kwa maji ambalo ni neno lako. Kwa hiyo anaposafishwa ndani na lile neno, lile neno linatoa uchafu na mwili wako outside, huku kwenye maeneo ya kimaisha, maeneo ya daily life. Sema amen, amen. Tukikuangalia tunakuadmire, tunatamani tuwe kama wewe, tunawaza kwa nini umebarikiwa kuliko sisi? Kumbe kuna kitu umekipata kinatoa uchafu ndani. Na Biblia inasema kwa wale wanafunzi wa Yesu, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nimekwisha kuwaambia. Ninyi mmeshakuwa safi. Hata Petro alipokuwa akiosha miguu akasema, Bwana unioshe mwili mzima. Akamwambia hapana, ulikwisha kuwa safi tayari. Hapo kwenye miguu ni daily teachings, kwa sababu tunapotembea tunakanyaga vitu vingi, lakini sasa fundishwa kila siku, utakuwa safi every day. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo wana wa Israeli wakamisi ile mark, ile mark kutafsiri sheria kwa njia ya imani, wakitafsiri sheria kwa njia ya matendo, wakajikwaa. Iko hivi, kuna watu wengine wanasema hivi, lakini mtumishi wa Mungu ukihubiri neema ina maana sasa tutende dhambi? Hapana, iko hivi, watu wanakosa kujua. Ukishaijua grace, ukishajua hii nguvu ya imani, amen, ukishakuwa nayo maarifa, always kazi ya ile neema, wewe hujui neema ilivyo, umepewa neema, amen. Ile neema kazi yake ina mambo makubwa matatu. Namba moja ni kusawazisha milima yote. Wewe hujui kama kuna mlima, lakini kuna mlima umetengenezwa kama hiyo ghorofa hapo, mrefu mbele yako, kesho hautavuka, mwaka kesho haupiti popote. Kuna bonge la mlima hapo lililotengenezwa katika ulimwengu wa roho, likuivamie usiende popote, uchumi wako urudi chini, ukate tamaa, uvunjike moyo. Grace inapokuja utangulia maisha yako, usawazisha milima. Biblia inasema hivi, Yohana Mbatizaji akasema, huyo ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, maana ajapo huyo kila mlima utashushwa, kila bonde litajazwa, na kila njia iliyopinda itanyooka. Yesu akija, Yesu alipokuja akasema huyu ndio yule. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Natamani uone kitu ambacho milima yako, unasema majaribu ni milima, mabonde ni milima. Sasa angalia, naomba microphone nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, milima, mabonde na njia zilizopinda ni changamoto. Hatuoni kitu kama mlima mbele yangu, lakini changamoto ni kama mlima. Amen. Sema amen, amen. Lakini hakuna hata neno moja Yesu alisema mkiomba milima itasambaa. Ila Yesu alisema hivi, mkiwaambia mlima huu ng'oka, ni neno na maana. Nipe la waya, nipe ya waya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkiwaambia mlima huu, hajasema mkiomba mlima utang'oka, hajawahi kusema. Lakini you shall speak to this mountain. Amen. Mtawaambia mlima ng'oka, nao mlima utang'oka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Mlima ulishushwa wapi? Lazima ufahamu kwenye maandiko pia. Yesu alishawahi kushusha mlima? Yes. Yesu alishawahi kujaza bonde la uvuli wa mauti? Yes. Yesu alishanyoosha mapito? Yes. Wapi? Maeneo makuu matatu Yesu alionyesha katika mwili wake. Namba moja, aliupanda mlima wa Goligota na msalaba wake wa laana. Kitendo cha yeye kusimamishwa juu ya ule msalaba Goligota. Goligota maana yake fuvu la nini? La kichwa, mahali ambapo kila kinachotokea kwenye ufahamu wako ndio mti wa Yesu ulichimbiwa juu ya ufahamu. Amen. Kila jaribu linalokupata unalolifikiria ni gumu, msalaba wa Yesu ulishusha hiyo nguvu ya huo mlima. Sema amen, amen. Sijui kama mnanielewa kidogo kwenye hilo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Pita katika bonde la uvuli wa mauti. Saa hii hatuna hilo bonde. Hilo andiko lilishapitaka. Alipokwenda kaburini, alienda kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, maeneo yenye kutoa aina zote, panapoitwa kuzimu, panapotoka aina zote za mabaya. Amen. Kuzimu inapoachilia magonjwa, umasikini, unakutana na mashambulizi kwenye mwili ya kipepo kabisa. Kuzimu imepanga hautaishi. Kuzimu inapanga hautaenda 2020. Kuzimu inapanga hautaolewa. Sasa ikipanga lile bonde, kama umemwamini Yesu, aliingia kwenye shimo hilo, alienda kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, na alipofufuka hilo bonde likajazwa. Kuzimu hawana identity yako tena, hawana asilia ya wewe ni nani, maana wewe sahihi uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako. Biblia inasema tangu sasa mtu asinitabishe mwilini mwangu, identity nilionayo ni chapa zake Kristo. Sema amen, amen. Kwa hiyo ili uweze kuingia kwenye ulimwengu huu lazima tuwe na maarifa, na maarifa ndiyo yanazaa imani. Matendo ya Mitume 28. Twende tuangalie hiyo. Waisraeli walifeli, mimi sitafeli. Sema amina, amina. Piga kelele, sema amen. Sema sitafeli kwa jina la Yesu. Tunakubaliana mpaka hapo? Unajua ukifika mahali unafikiri every day shetani ana nguvu, shetani so powerful, umeisha. Kila siku ukifundishwa shetani anaweza akakumaliza, umeisha. Nataka uangalie Matendo ya Mitume 28. Mstari wa 26 na 27. Nasema hivi. Akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu. Hili neno na macho yao wameyafumba wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao. Picha inakuja, wasije wakasikia wakafahamu na kubadili nia zao nikawaponya. Kwa hiyo neno kufahamu linachukua nafasi namba kubwa. Ukienda kwenye hili neno ukatafuta reference zake, utakuta mahali pengine nasema wasije wakasikia wakafahamu wakaokoka au wakaokolewa au wakaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Na hofu ni kwamba Mungu haponyi pasipo ufahamu. Mungu hafanyi muujiza pasipo revelation. Baba ameahidi katika Agano la Kale, Mwana ametenda alichoahidi Baba, Roho Mtakatifu anafundisha kwa ufunuo. Amen. Sasa pale kwa yule Roho kwa ufunuo ndio pale tumekosa, ndio pale tumekwama. Tunarudi kwa Baba, tunamwambia Mungu uliahidi Baba. Tunamsumbua tena. Wengine nasema kabisa, na Mungu amesema nikumbusheni nanyi mtapewa haki zenu. Wanaongea kabisa vizuri na ni wahubiri, wanakuambia Mungu amesema tumkumbushe. Sasa wakati Mungu anasema nikumbusheni, alizungumza, alikuwa kwenye ahadi. Amen. Waleo leo hawajui ahadi ilishamalizika, lakini wahubiri tunakwambia lazima tuishi kwenye ahadi ya Mungu.
Yaani tuko kwenye eneo ambalo sio letu. Hatuishi kwenye ahadi. Sema amen, amen. Kanisa ukiishi kwenye ahadi tu umeisha. Umeisha. Naomba tu Chengula, nitakupa 10,000. Najua una shida na unahitaji kwenda nyumbani. Nitakupa 10,000. Ataondoka na ahadi. Absalom atanipa 10,000. Lakini sijampa. Je, hiyo ahadi imemwokoa? No. Imemfikisha anapotaka? No. Kuna watu wanataka kuishi na ahadi wakizishuhudia ahadi za Mungu kwamba Mungu atafanya, lakini wanaishi bado chakula hawana nyumbani, mafanikio hawana, wanakosa ufunuo, hawana roho. Yesu anakuja. Amen.
Amen.
Yesu anakuja, anaongea hivi kwenye Mathayo 5. Naomba iandike hiyo ukaisikilize nyumbani, ukaisome. Anasema hivi, msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Amen. Sikia hiyo lugha ilivyo nzuri. Msidhani ya kwamba nalikuja kutangua torati au manabii. La, bali kutimiza. Chukua lugha, bali kutimiza. Kumbe ahadi na manabii ni ahadi. Ndani yake kuna mambo yote Mungu alisema nitafanya, nitafanya, nitafanya. Yesu amechelewa. Unabii unakuja, nikumbusheni, nitafuteni kwa bidii, mtapata, nitawapa haja zenu, na kila silaha inayoundwa kinyume na mimi nia haitafanikiwa. Haya yote ni maneno ya ahadi. Amen. Yesu anasema hizo ahadi nimekuja kutimiza. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anasema ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo ni amen, ili Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Maeneo makubwa matatu, bila kuangalia utachelewa kupokea kitu. Maeneo makubwa matatu kwenye huo mstari. Ahadi zote za Mungu zilizopo katika Yesu ndio. Agano la Kale, eneo la kwanza. Ni kweli Mungu atafanya. Katika hiyo ahadi hakuweka tena ahadi. Kwenye huo mstari hakuweka neno hilo, na katika hiyo hakuweka ahadi. Akasema katika hiyo ni amen, Kristo, amen. Hakuna ahadi kwa Yesu. Finish. Ikiwa hakuna ahadi, anafuata neno la mwisho kwenye huo mstari, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Tuko maeneo ambayo Mungu anatakiwa kutukuzwa, sio Mungu hajafanya, tunangojea afanye. Very wrong katika mtazamo wa Biblia. Naeleweka hii lugha? Sema amen, amen. Nirudie tena kwenye hilo eneo. Sema amen, amen. Naomba haleluya. Huko nyuma vyombo viangalie. Mimi nimeshika microphone. Isije kanilipukia kama bomu. Haleluya. Iko hivi. Maeneo matatu kwenye huo mstari. Mark vizuri kabisa. Kama una Biblia soma Biblia yako. Mimi kwa sababu nimeshaisoma iko kwenye moyo. Amen. Sema amina, amina. Inasema hivi, naomba tena kusomee. Tukikosa maarifa watu wanaangamia. Na mimi nataka uende beyond, usipite katika bonde la uvuli wa mauti. Amen. Usiingie katika kupanda milima, mlima ulishushwa. Hakuna mlima tena hapa. Utarelax, hamtafikiri fikiri mtakula nini, mtakunywa nini, wala mtavaa nini. Bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Oh, kumbe tutazidishiwa, lakini tutafute nini? Ufalme wake. Ukiupata ufalme wake na haki yake na hayo yote, hayo yote sio kwamba mtatafuta, mtazidishiwa. Na kwenye kitabu cha Luka 17:20 inasema akaulizwa na wale Mafarisayo, je, ufalme wa Mungu utakuja lini? Akasema msije mkaambiwa kwamba huko huko au huko kule, ufalme wa Mungu uko ndani. Sasa hivi huko ndani. Kwa hiyo tuko kwenye eneo ufalme wa Mungu umeshakuja huko ndani yetu. Sema amen, amen. Sasa ukienda kwenye ufalme umeshakuja ndani yetu, ingia kwenye haya maeneo matatu makubwa. Namba 1, ahadi za Mungu. Yesu alisema hivi, nimekuja kuzitimiza. Msidhani kwamba anakuja kutangua torati au manabii, bali kutimiza. Ameshakuja kutimiza. Mathayo 5:17, usisahau.
Akiwa amekuja kutimiza kule kwenye Agano la Kale, ahadi za Mungu zote ni kweli, hakuna hata moja Mungu amedanganya. Lakini walipoona Mungu amechelewa, mpaka Mungu akawatumia nabii, waambie tu walikumbushe. Sasa leo tunataka kumkumbusha wakati Yesu amekuja, anasema nimekuja kutimiza. Akiwa ameshatimiza, ndio lile eneo anakuja kwenye eneo la pili, kwenye Wakorintho ile la pili. Eneo la pili anasema na kwa hiyo badala kuandika ahadi akaacha kuandika ahadi. Amen. Akaifuta ndani ya Yesu, hakuna tena ahadi. Na kwa hiyo ni amen, imekuwa. Haleluya. Ikishafika imekuwa, haupo mahali pa kumdai Mungu chochote. Huna chochote cha kumdai Mungu. Huwezi mdai Mungu, huna chochote. Amefanya vyote. Kafanyaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Akaingia tumboni miezi 9. Hakuna kuzaa watoto, shida tena. Amen. Ametoka ndani ya tumbo la mwanamke, kaondoka na kila laana ndani ya tumbo la mwanamke. Wanawake wote wanatakiwa wamwamini Yesu, wajue haki ya kuwa mwanamke aliyebarikiwa.
Amina.
Yaani usimwone Mariamu anaambiwa umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sio Mariamu, ni wewe.
Amina.
Biblically neno Mariam maana yake neema. Sasa wewe ni mwanamke uliyepewa neema na Mungu, ndio. Kuanzia sasa uzao wako umebarikiwa.
Amen.
Na umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ukifika hapo hakuna mauvimbe uvimbe kwenye tumbo la mwanamke. Never.
Amina.
Never. Haitakaitokea. Namba, hakuna magonjwa ya kansa ya kizazi forever, haitatokea. Haitakaitokea. Unajua mimi nilipewa huu ufunuo zamani. Nilifundishwa na Kristo zamani. Mpaka nazaa watoto nawaeleza kitu kweli mbele ya Mungu. Ninazaa watoto nikijua mtoto wa kwanza mke wangu namwambia utamzaa tarehe hii. Utabeba mimba hapa tarehe hii, utazaa hapa. Na pili utabeba mimba hapa, utazaa tarehe hii. Na watatu utabeba mimba hapa, utazaa tarehe hii. Wanne hivyo hivyo. Na huyo wa kwanza atakuwa hivi na jina lake ni hili. Na huyo wa pili jina lake ni hili. Na huyo wa tatu ni hili. Alafu mama mwenyewe anabeba mimba ya watoto wakubwa. Zile mimba unaambiwa mwanamke ana mwili mdogo alafu baba ana mwili mkubwa. Sasa mimba inakuwa kubwa. Na nilikuwa nafurahia kweli nikiona mimba ya mke wangu ni kubwa ya kutosha. Lakini saa kujifungua hakuna uchungu.
Amina.
Halo? Mama ananiambia tunaona dalili ya kuzaa lakini sina uchungu. Namwambia unataka tufanyie? Nipeleke hospitali. Sasa hamna uchungu ndio, lakini tunaiona tarehe imefika ni kesho. Nikimpeleka pale wanaambia uchungu nao, wanaambia hamna uchungu lakini dalili zipo. Madokta hawajajiandaa mtoto huyu.
Amina.
Ukimwangalia mtoto kilo 4, kilo 5, kilo 6. Na hakuna cha kupasuliwa. Biblia inasema wala hatazaa kwa uchungu, wala hatazaa kwa tabu, wala hapata kuwepo na asiyezaa, wala aliyetasa kati yao, wala hakuna atakao uzao wake utakaoomba chakula duniani. Hiyo ni ahadi iliyokuwepo. Yesu lazima aje tumboni. Hawezi akatimiza hilo bila Yesu kuja tumboni. Haiwezekani forever. It is very possible. Hamna. Hamna. Haiwezekani ukapata uponyaji bila Yesu kupigwa. Lazima apigwe tu. Pa! Ndio kensa iondoke. Hello? Haiwezekani ubarikiwe kiuchumi, kimafanikio bila msumari kwenye mkono wake. Haiwezekani. It is very impossible. Ukiona alama ya msumari kwenye mkono wake, ona mafanikio yako. Hiyo ndo alama wewe ni tajiri. Chochote utakachoshika kimebarikiwa. Piga kelele, sema amen, amen. Ukiona ile miiba, wanaume ninyi mlilaaniwa na tatizo lile la Adam. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Utatafuta kwa nini? Miiba na michongoma itaota mpaka siku utakapoweka chakula na kwenda kuzimuni, utakapoenda kwenye udongo. Mwanamume anapewa kazi ya kutabika. Siku namuona Yesu, miiba inachukuliwa, inavalishwa michongoma kwenye kichwa. Hamtafikiri fikiri tena utakula nini, utavaa nini, au utafanya nini. Mungu ameshaondoa hayo mawazo, hayatakaa kwako. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Sijui kama linaelewa. Usipokaa kwenye maarifa, kachunguze miiba. Biblia, nenda kwenye Old Testament, ikute laana, ikute shida kule. Nenda kwenye unabii, kuta kuna unabii wa ahadi, kuna unabii wa ahadi. Nenda kwa Yesu, Waone ile miiba iko wapi? Hii hapa. Haleluya.
Amen.
Nenda uangalie katika mikono yake. Nampenda Tomaso sana. Nampenda Tomaso sana. Tomaso ni mwanafunzi the best katika wanafunzi. Anasema nyie mmesema tu amefufuka, mimi nataka nione utajiri wangu mikononi mwake. Nisipoona mikono yake ina zile alama nikatia kidole, siwezi amini. Haiwezekani. Tomaso sio kama Tomaso. Tomaso anasema mimi nataka nione alama. Ngoja nikwambie kwa nini. Kwa sababu kwenye Old Testament kuna alama zilizowekwa, nimekuandika katika viganja vya mikono yako kwamba umebarikiwa. Atakayekugusa wewe amenigusa mimi.
Amina.
Mwanamke yoyote aliyeumbwa kwa kupitia mwanamume anayo alama ya kukombolewa kutoka katika utumwa wa kulaumiwa na mwanamume kila siku.
Amina.
Ukikosa hiyo, utakaa kwenye ndoa, wewe ndio una makosa kila siku.
Amina.
Wewe ndio umeshindwa kuangalia watoto. Na ninyi mnandoa, mko nyumba moja, mtoto amekosea, mama analaumiwa. Shida inatokea, uchumi unapinduka, mama analaumiwa. Sasa utatokea wapi? Hilo lawama ya Adamu ya kwanza ni huyu mwanamke aliyonipatia, ndio maana amenipa tunda. Utahangaika, lile neno litabaki kukaa kwenye ndoa na utaishi kwa tabu vibaya sana. Lakini ukipata kumuona Yesu, Adamu alipatikana, Hawa alipatikana wakati Adamu amelala usingizi mzito, si ndio Biblia inasema hivyo? Alafu akauchomoa katika ubavu wake akamtengeneza mkewe Hawa. Amen. Yesu amelala katika usingizi mzito msalabani, kwenye kifo tayari, mkuki unaenda pale pale, ili mwanamke atakayemwamini Yesu ataingia kwenye ndoa, ataifurahia ndoa yake, hakutakuwepo na lawama za mwanamume atakayemwambia wewe ni wewe ni wewe, wewe ndio unasababisha, wewe ndio umesababisha. Haitakaa itokee forever. Ndoa itakuwa na raha forever.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Tukipata hayo maarifa, changamoto za kwenye ndoa hatutaziona milele, changamoto za kiuchumi hatutaziona milele, changamoto za watoto hatutaziona forever, changamoto za kazi, changamoto za wapi utakaa maisha, utakuwa wapi, niende wapi, nikae wapi, nitaishije? Miguuni mwa Yesu ndipo palikuwa kuna alama, na neno miguuni, hata yule mwana mpotevu akapewa viatu mguuni. Neno mguuni ndio mahali palipo na nguvu ya kutawala. Mahali popote miguu yako utakapokanyaga, Agano la Kale nimekupa mahali hapo. Kama hakuna alama ya damu ya Yesu ya misumari, usitazamie Dar es Salaam utakaa vizuri. Lakini ukishajua nimezibeba chapa zake Kristo, mtu yeyote asinitabishe Dar es Salaam. Utaona popote utakapokanyaga Dar es Salaam, ukienda Mbeya, ukienda Moshi, ukienda Tanga, hakuna mchawi, hakuna mwanga, hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna chochote kitakacho kunyang'anya haki ya kutawala katika mji wowote. Sasa ili hiyo haki ipatikane, Ibrahimu aliahidiwa. Aliahidiwa Ibrahimu kwamba uzao wako utamiliki malango ya maadui, kwamba uzao wako utatawala dunia, utatawala ulimwengu. Sasa watatawalaje ulimwengu? Huu ulimwengu utakuwa wao. Hilo andiko liko kwenye Warumi sura ya 4. Soma hilo andiko. Sijui mnaonaje ile andiko. Ni wapi au si wapi? Warumi 4:13. Hebu tusome. Potelea mbali. Nilikusudia nilifundisha ile andiko kesho, lakini acha niliseme. 13. Anasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu, atakuwa mrithi wa nini? Ongeza sauti. Sema tena. Mrithi wa nini? Mnajua neno mrithi manake unapewa pasipo nini? Hey, kama baba yangu ameamua kunipa, ni lazima, kwani ni lazima niombe? No, sina haja kumwomba, ni mimi ni mrithi, ni wa kwake. Baba tani apende asipende atanipa. Amen. Mrithi hajipiganii, ni ya kwake, anapewa. Haleluya. Sasa tunaambiwa hivi. Katika hilo anasema hivi, kwa maana ahadi ile Ibrahimu aliyopewa ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake. Sisi ni wazao. Haleluya.
Amen.
Si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa hiyo urithi wa dunia hii utaupataje?
Alama za damu, misumari, lazima mahali popote utakapokanyaga. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeye anaona tena wanacheza na wewe, hawakufahamu. Waonyeshe alama za Kristo. Miguu yako utakapokanyaga, wataweka mitego utaika, yani sio kwamba itawakamata wao tu, lakini kakanyage huo mtego, utavunjika vunjika. Piga kelele, sema amina amina. Yaani shetani hatakuwa na kitu chochote cha kukudhuru, maana Yesu hakuondoa mitego, alisema mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hapana chochote kitakachowazuru. Yesu aliweka alama kwenye miguu yake, iwe ni miguu yako. Utakapotoka hapa, ukipanda gari, ukikanyaga mahali unaenda, kama kuna eneo lolote kuna mchawi anayezungukia hilo eneo, nataka nikwambie maarifa utakayokuwa nayo usiku wa leo, miguu ya yule mchawi atakapojaribu kuweka chochote kwenye nyayo zako, yeye hatatembea tena. Ninawaambia kitu cha kweli, ilishawahi kutokea miaka ya nyuma nyumbani kwangu, sijui kama nishawashuhudia hapa. Nyumbani kwangu Arusha, nilikuwa nakaa kabla sijahamia kule nilipo leo, sababu sasa hivi nakaa kijijini. Nilikuwa naishi mjini, katikati ya watu wengi si wazuri. Mwanamke rafiki wa mama, kumbe ameenda kuchukua nguvu za giza, akazitega, akaziweka mlangoni mwangu, mayai mawili na nazi mbili, na zimeandikwa kwa Kiarabu kwa rangi nyeusi na nyekundu. Mke wangu amefungua mlango tu, kufungua akaziona hizi hapa. Baba, kuna vitu vimewekwa mlangoni, njoo ona. Nini nini? Mayai na nazi. Nikamwambia mama, ni baraka za Mungu. Tulimwambia Mungu utupe leo riziki yetu ya kila siku. Hiyo ni moja ya riziki tunapewa, wacha tuchukue. Mama akaniambia hapana, ni nguvu za giza. Wameweka uchawi. Nikasema hamna uchawi. Tutakula vitu vya kutufisha wala hakuna kitakacho tudhuru. Mama bado hanielewi. Mwenye imani hula, asiye na imani hula mboga. Bado tunahitaji mama kufahamu hivi ni vitu Mungu ametuletea. Mchawi atafute, wabaya watafute, wasio haki watafute, wakifikiri wanakuja kukudhuru, kumbe wanakuletea riziki mlangoni. Chukua mayai, nikayavunja, weka kwenye frying pan, kaanga, kula na mkate. Chukua nazi, tena nimwambia nitengeneze na maharagwe, weka na pilipili, katengeneza na ugali wa dona, nikala ugali wangu wa mchana. Yule mama katuma mtoto wake, nenda kaangalie wametupa ule uchawi wapi. Wakakuta yule mtoto anamwambia mama, nazi wamevunja na mayai yanaonekana wamekula. Yule mama, nawaambia kitu cha kweli mbele za Mungu, yule mama sitakaa nimsahau. Usiku huo huo hakulala, tumbo likaanza kuvimba. Mimi ndio nimekula, mimi ndio nimeshiba. Biblia inasema shukuruni, sema amen amen. Mtakapokula chakula mshukuruni, sio muombe, shukuruni, alafu kisha mleni, wala hakutakuwepo na kitu kitakachowadhuru. Mimi nimemshukuru Mungu kwa riziki, sijaongea laana, sijavunja kwa jina la Yesu mapepo yote kwenye nazi yafe. Hii ni nazi. Hofu ikikushika ndio mapepo yanakuingia, lakini unayo imani, mapepo hayana nguvu katika mwenye kuamini. Nimemaliza kule, yule mama usiku wa kulala, tumbo likavimba, ameshindwa kukaa kitandani, ameweka mkeka chini, amenyosha miguu miwili, namkumbuka vizuri. Wadudu wanatoka tumboni, wale wa chooni wanaotembea vile, wale weupe wale wanaitwa funza, wale wa chooni wanatoka kwa wingi, sio mmoja mmoja. Unaona wanavyotembea mpaka wanaingia chini ya kitanda. Katuma mtoto, mama nakuita, tunaenda kumwangalia hivi, tunashtuka, ni nini mama fulani? Anasema nisameheni, mimi ndio nimeleta nazi jana, mimi ndio nimeweka kwenye mlango. Mungu anachukua silaha ya adui yako inayotengenezwa kukudhuru, anairudisha kwao, inawadhuru wao. Wewe una starehe, wewe una amani, wewe una mafanikio. Hakuna atakayechukua shilingi 10 yako aende akakufunge. Haitakaa forever. Haitawezekana milele. Ukisikia pepo chuma ulete, nenda kwa mataifa, lakini sio kwako. Kwako kuna alama. Kuna msumari mrefu wa futi wa inchi 6 ulioingia kwenye mbao ya msalabani. Haleluya. Na zile mbao ni yule mwanamke Mshunami alikuwa anaokota kuni hizi mbili ili akafe, lakini akaambiwa hautakufa kwa hizo kuni mbili, usifanye chochote, pika na hizo kuni mbili. Msalaba Wa Yesu. Tumia hizo kuni mbili, tengeneza kwanza kwa ajili yako. Mungu anatengeneza kwa ajili yako kwanza, na wewe hautaishi kwa mateso tena. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kama kanisa tukijua maarifa is very important. Tuzishinde changamoto, lazima tuwe na maarifa. Hiyo tu. Namba mbili, tushinde, lazima maarifa izae imani. Hauwezi ukashinda dunia hii bila imani. Na kwa kuwa tuna maarifa, kwa mfano, haleluya, Biblia haijawahi kusemaga yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12, ni nani alimhubiri? Amen. Lakini nakumbuka aliteseka miaka 12 kwa mikono ya matabibu wengi, kusimfai kitu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, na alitumia mali zake zote. Sifa yule mwanamke alikuwa hana maarifa. Amen. Biblia inasema lakini aliposikia habari za Yesu. Sasa chukua hivi, ninyi hamtaelewa habari za Yesu alizisikiaje. Ni ngumu kuelewa nani alimhubiri, kwa sababu maandiko hayajatuambia. Sasa ukienda kwenye Torati, yule mwanamke ni najisi, haruhusiwi kukaa nyumbani. Amen. Sema amen, amina. Lakini Yesu alikuwa na wanafunzi 7 wanawake. Mnanielewa hilo lugha? Okay. Sijui kama ina haja kuongea hii. Japo sio maarifa yaliyoko kwenye Biblia tulionayo, yako kwenye vitabu vya Wayahudi. Amen. Hayako kwenye hii Biblia, lakini iko kwenye vitabu vya Waisraeli. Vinasema hivi, wale wanawake 7 waliokuwa wakimhudumia Yesu na mali zao, kwa sababu ya sheria hawakupewa nafasi ya kuitwa mitume wala manabii, kwa sababu ya sheria ya Torati. Na walikuwa kwenye kipindi cha sheria bado, maana Yesu alikuwa ndani ya sheria mpaka atakapokufa ndio sheria inaisha. Amen. Sema amen, amen. Kwa hiyo sheria ile ilimfunga mpaka Yesu asimfuate yule mwanamke kumponya. Ni mwanamke, huruhusiwi kumkaribia kama mwanamke for anything, huruhusiwi, hata kama wewe ni masia. Only. Na wale wanawake 7 walifanya miujiza kuliko kina Petro na mitume wote wa Agano Jipya. Walifufua wafu wengi kuliko mitume wote, hata kuliko Yesu mwenyewe. Walikuwa wakiingia kwenye nyumba yoyote, mtoto amekufa, amezikwa, wanafu, kaburi linatoa mtoto mwenyewe juu. Lakini Wayahudi kwa sababu wanadharau wanawake, walifunika hiyo story. Hamkuruhusiwa kuweka kwenye Biblia. Haleluya. Sasa kuna wanawake leo wanafikiri ni wadhaifu. Ikiwa Yesu alikuwa dhaifu wa kutokufika kwa mwanamke kwa ajili ya sheria, ili mwanamke aweze kumfikia mwanamke mwingine, ujue mwanamke hakuna aliye dhaifu tena. Wanaweza wanawake wakafanya mambo makubwa kuliko binadamu mwingine chini ya jua. For one reason, only one reason, one big reason, one very major reason. Mwanamke ndiye alimbeba Yesu tumboni. Physically, mwili, sio kiroho. Hakuna kiumbe chochote chini ya jua kiliweza kumweka Mungu kwenye mwili kikamlisha chakula tumboni. Mwanamke alimnyonyesha Yesu ziwa. Hakuna mtu aliyeweza kumpa Yesu ni mwanamke. Na Yesu, kumbuka, ni neno limekuwa mwili tumboni mwa mwanamke. Na mwanamke anajidharau. Hiyo ni laana nyingine. Ukifika mahali unajiona ni mwanamke usiyekuwa na faida, usiyekuwa na nguvu, unajidharau. Ngoja nikwambie hivi, mwanamke anaandikwa hivi, inaandikwa hivi. Paulo mwenyewe anaandika, anasema hivi, ikiwa mwanamke atakaa na mwanamume na yule mwanamume haamini, lakini akakubali kuishi naye, asimwache. Amen. Na kwa njia hiyo ya huyo mwanamke, huyo mwanamume anakuwa mtakatifu. Mshaionaga hapo mahali pengine? Yaani ile jamani liuaji, nilishenzi hili, lakini mke wake ni lokole. Huyu mwanamume anaitwa mtakatifu, watoto wake wanaitwa watakatifu. Alafu kuna mwanamke anafikiri yeye ni mnyonge, mimi ni mdhaifu, mimi sina faida. Unamtukana Yesu kabisa. Haleluya. Sasa Mungu akupe maarifa, sema amen, amen.
Mungu atupe ufahamu, sema amen. Nimesema hivi, kwenye roho wa maarifa na hekima na ufahamu hakuna roho wa maombi kwenye maandiko matakatifu. Kachunguze, kuna roho ya maombi? Hamna. Ila kuna maombi ya Yezebeli, ya nani? Jabez. Sitamani hata kuyaomba yale, maana sio saizi yangu. Mimi na maombi ya kumshukuru Mungu. Amenipa nyayo zangu popote nitakapokanyaga. Amenipa mikononi mwangu alama za chapa zake, chochote nitakachogusa. Mimi siombi Mungu anibariki Dar es Salaam. Nimebarikiwa hata kabla sijafika Dar es Salaam. Wewe umebarikiwa hata kabla hujaamka asubuhi ya leo. Umebarikiwa na uzao wako, umebarikiwa. Chochote unachokifikiri kimebarikiwa, ni cha kwako. Wazo linalokuja linataka nifanye mradi huu, sio wazo lako, ni la Mungu. Amelipanda ndani yako, linatakiwa liende likatokee. Sio kwamba nataka naomba Mungu anisaidie, oh Mungu anisaidie, nimeandika sijui nini na nini. Ile wazo sio la kwako. Kwa nini? Kuna miiba iliyozunguka katika ufahamu wako ambao ni miiba Yesu aliyovalishwa, ili wewe usiwe na miiba, uwe na taji ya uzima, uwe na mawazo ya mafanikio, uwe na furaha katika maisha yako. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, nimebarikiwa kuliko watu wote. Haleluya. Sijui kama naeleweka kwa hii lugha. Niwaambie hivi, namba moja, kuweza kuzishinda changamoto only is by knowledge. By knowing and understand the truth. Amen. Namba mbili ambayo nitaielezea vizuri zaidi ndio hiyo imani, ambapo kwenye hiyo imani ndio mahali adui ametutesa na wahubiri wamekuwa wakitafsiri vibaya imani, vibaya sana. Mpaka leo watu wanatembea wanamwambia Mungu, tunakukumbusha Mungu. Yaani ukisoma sheria ya kibibilia, ukishaitwa Mungu amekaa, maana yake hafanyi kazi, amemaliza kazi. Mungu amestarehe siku ya saba. Halo? Neno la pili, unasikia Yesu akakaa mkono wa kuume, maana yake hafanyi shughuli tena. Kazi is finished. Nimekuja kufanya kutimiza Baba alionipa, nimefika msalabani nikasema imekwisha, nikaingia kaburini nikamharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, nikafufuka pamoja na waliokuwa wamefungwa, nikawapandisha juu, nikawaandika, nikawaketisha. Saa hii Yesu ameketi mkono wa Mungu wa kiti cha enzi wa kuume. Aliye kazini Holy Spirit. Holy Spirit kazi yake ni moja tu, akufundishe. Akikufundisha wewe, sio utakuwa unaponywa, wewe utawaponya watu. Wewe utaweka mikono juu ya wao, wewe utawafungua fahamu zao, wewe ndio utakaowabariki. Lakini leo walokole anasema nataka niekewe mkono nibarikiwe mtumishi. Ni very wrong. Unaondoka kwenye position ya wewe kutawala, unaenda kuwa mtumwa. Kwenye Wagalatia 4 mstari wa kwanza, mrithi wakati wote awapo ni mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Roho wa Mungu atusaidie. Sema amen, amen. Mungu akupe knowledge. Wow. Haleluya. Niliwaambia hivi, Musa hakuingia, Harun hakuingia. Wabeba maono waliotoka Misri walikufa jangwani. Tena mbaya zaidi ni ya Musa, fadhali ya Harun hakuona Kanaani. Musa aliambiwa panda juu ya mlima, angalia nchi, hautaingia. Hello? Isipokuwa Joshua na Caleb. Maana tena anasema hivi, na uzao wao, na uzao wao wataingia, lakini ninyi mtaingia pale. Mbeba maono, mpako mafuta, haijalishi kama ameondoka kwenye desturi ya kiroho kutoka katika imani wakaenda kwenye matendo, hauingii. Hiyo too bad. Musa, Mungu akafukua milima huko, akamzika, akaweka zege, akapandisha majabali, weka hata satellite za Wayahudi hazijui yuko wapi. Joshua, inuka, waingize watu hawa, Musa amekufa mlimani. Wakamwombolezea Musa siku 40, wakamaliza. Musa, Joshua akachukua mkutano wa Israeli only for 3 days. Kuna cha kuchelewa. Kanaani hakuna kutembea jangwani. No, hamna jangwa. Walokole hatuna jangwa. Hauruhusiwi kuingia jangwani. Jangwani ni kwa wasioamini. On.
Mungu, asante kwa kuwapa watu hawa hekima. Nasema hivi, hauruhusiwi kwa mfano wowote. Israeli walipita jangwani, haleluya, na sisi tutapita, tutashinda. Hakuna Mwisraeli aliyetoka Misri alishinda jangwa isipokuwa Joshua na Caleb katika watu milioni 2. Wewe ni nani Msukuma, Mjita, utakayesubutu kupita kwenye jangwa ukashinda, ikiwa Musa anayeongea na Mungu ana kwa ana hakuvuka? Alafu unajisifia tutavuka. Uvuki. Yesu alikuja aingie kwenye jangwa. Lazima uwe na knowledge. Aliingia lini? Alipobatizwa kutoka katika mto Jordan. Kama Israeli walipotoka katika bahari ya Shamu wakaliona jangwa hili, na Yesu akatoka katika maji ya Jordan akachukuliwa na Roho akaingizwa jangwani. Israeli wakajaribiwa jangwani wakashindwa. Yesu akaingia jangwani hakushindwa. Na Biblia inasema katika Ezekieli, utachukua dhambi za watu hawa siku 40, kila siku moja sawa na mwaka mmoja walizoniacha jangwani. Ili mimi na wewe tusiingie jangwani. Tayari Yesu alishapita jangwani. Sitapita jangwani kwa jina la Yesu. Jangwa sio langu. Mimi fumba na kufumbua hivi. Kanaani hii hapa, baraka hizi hapa, nchi ya asali na maziwa, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, watatakao tawala ulimwengu. Niko hapa na uzao wangu.
Amen.
Msipoona hilo mtasema tunaelekea Kanaani. Sipigi hiyo nyimbo milele. Kwenye gari yangu ninaitupa huko mbali.
Amen.
Mwambie Farao nimeokoka, nina.
Sitarudi tena Misri, naenda
Kwa hiyo hajafika. Hajafika wapi?
Kanaani.
Mwambie mwenzako sitaki huo wimbo. Nimeshaingia Kanaani ndani ya Yesu. Nimeshaingia ndani ya Yesu. Mshangilie Yesu. Niko ndani ya nchi ya asali na maziwa, niko ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu, niko ndani ya ufalme.
Amen.
Alafu ngoja nikwambie, identity za neno Kanaani na Eden zifutwe kwako, haziruhusiwi kuja kwako. Wewe sio mtu wa kuingia Kanaani, amen, wala kwenda Eden. Unasikia ni wapi? Eden kuna makosa na Kanaani ziko shida. Sizitamani Kanaani. Na kwenye Agano Jipya hakuna ahadi ya kurudishwa Eden wala kurudishwa Kanaani, hakuna. Ni kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna mtu wa ujuzi wa mema na mabaya, wala hakuna tunda la mauti. Kwenye ufalme wa Mungu ndani ya Yesu, shetani haingii. Chakula. Shetani hawezi ingia ndani ya Yesu akakujaribu. Lakini Eden shetani anakaanga kule. Hello. Kwani alimkuta wapi Adamu? Si walikutana Eden. Ndio maana Agano Jipya haituruhusu turudi Eden. Haturuhusiwi kuingia Kanaani. Kuna Wafilisti, Joshua hakuwamaliza. Kuna Wahiti na Wahivi, Joshua hakuwaua wote. Lakini sasa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Na sisi sasa tunaambiwa tuingie ndani ya ufalme wako. Utafuteni ufalme. Sasa tuko ndani ya ufalme. Hakuna pepo, hakuna uchawi, hakuna laana, hakuna magonjwa ya mababu, hakuna visukari, hakuna umasikini. Ndani ya Yesu ni mahali ambapo wanasema mwana akikuweka huru, hakuna vita. Hakuna nini? Hakuna vita. Na mke tu usiku katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nazunguka nyumba yangu kwa jina la Yesu. Naimwagia chumvi katika jina la Yesu. Bunduki hapa. Hakuna hivyo vitu. Katika Agano la Kale anasema atampa mpenzi wake usingizi. Sema amen, amina. Agano Jipya unaenda kuangalia Yesu alilala? Yes. Wapi? Baharini. Wakati bahari inachafuka, mawimbi yanapiga chombo, wanafunzi wanahangaika, lakini yeye mwenyewe alikuwa amelala kwenye sheti, ili kukuonyesha siku za hofu zitakapokuja zitawapata wengine, lakini wewe hazitakupata. Utalala, mawimbi yatapiga wengine, watasema tunaangamia, wewe unachapa nini?
Amen.
Wokovu ni wetu, sema ni wetu. Sema baraka ni zetu, afya ni yetu, mafanikio ni yetu, kushinda ni kwetu, kutawala ulimwengu. Hivyo mnapenda kutawala je? Kuna wengine wanasema tukienda mbinguni ndugu tutapumzika. Nitakupa maandiko.
Ondoka hapa mpaka utawale, ili kuonyesha Ukristo wako. Maadui zako wao watumwa wako, wanaokuchukia wakunyenyekee, wakutumikie, wafanye kazi kwa ajili yako, wahangaike usiku na mchana. Kesho lazima ukae hapo kwenye hili somo nikufundisha. Haleluya. Mungu awabariki. Muda wangu umeenda. Muda wangu umeenda. Bado kuna wamama, kuna watoto watawahi kufika, wengine wanakaa mbali. Tuwapende na hawa tuwaruhusu. Amen. Sema amina, amina. Veneranda, umekuja na nia kuimba. Flash yako iko wapi? Ipeleke pale. Niimbie tu wimbo.